Kitaka.
Benchika anahitaji yeye asikilizwe.
Ndio.
Yaani kuna wachezaji ambao kawakuta, lakini kuna aina ya wachezaji ambao Benchika ili aweze kukupa matokeo inabidi umtimizie aina ya wachezaji ambao anataka.
Yes. Na okay.
Mfano nitakupa Pep. Pep akija kwenye timu yako anakuambia mimi ili nije kwenye timu yako, cha kwanza upo tayari kunisikiliza nahitaji nini?
Sio nakuja alafu nanipangia
Sio nakwambia namtaka mchezaji kwa bilioni 1, unaambia sasa klabu haina hela. Siwezi kukupa matokeo mazuri na mimi nitakupa kama sababu nisipofanya vizuri.
kabisa.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo Simba amemleta Benchika wamtimizie matakwa muhimu, atawafikisha nchi fulani ya ahadi.
Nchi hadi au sio? Juzi tukirudi sasa kwenye mchezo wa juzi tuliona kikosi kilibadilika kidogo. Ayubu alianza Israel, lakini Hussein, nikimzungumzia Mohamed, Kennedy, Wilson Juma, Enoch Inonga, Che Malone, Kibu, lakini Mzamiru, Baleke, Ngoma na Ntibazokiza. Hii ilikuwa ni sehemu ya kuchelewesha ushindi kwa Simba au kuchelewesha matokeo mazuri ama kuipunguzia Simba matokeo mazuri.
No. Kilichotokea ni kwamba walijaribu kubeti.
Okay.
Yaani Simba na Matola waliamua kubeti, nikiwa na maana gani?
Kadena na Matola, okay. Mm.
Aliamua kuanza na Israel sehemu ambayo tumezoea kumuona Kapombe. It means kwamba performance ya Kapombe ipo down.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Upande wa kushoto kama kawaida akaanza na Shabalala, lakini katikati akaopti kuanza na Inonga pamoja na Kennedy.
Shabalala.
Kennedy of course hana makosa mengi, japokuwa hapati sana airtime ya kucheza, lakini zile nafasi chache ambazo anazipata anakuonyesha mimi niko fit all time.
Okay. Ndio. Ndio. Anafanya kweli. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Lakini kwenye eneo la kiungo akatuletea surprise package.
Mm. Okay.
Nikiwa na maana aliamua kuanza na Che Malone kama namba 6.
Ndio.
Na ukiangalia kweli Simba sasa hivi wamekuwa wanapata tabu sana kwenye kutafuta mtu wa eneo la kiungo, yani yule kiungo wa ulinzi.
Ndio.
Kwa ndio maana aliamua kumtoa Che Malone kwa sababu ana tabia ya ukiungo.
Okay.
Yani issue kwamba ilichotokea Che Malone sio kiungo, ila ana tabia za mtu, yani sawa sana mimi jamaa yule pale ndani ukimwona bwana muda wote yuko smart na tabia za kisanii.
Ndio. Ndio. Okay.
Umeona, lakini sio msanii.
Ndio.
Lakini ukimwona unaweza ukasema msanii.
Ndio. Ni msanii.
Kwa hiyo the same pia kwa Che Malone, ana tabia za kuwa kiungo ila sio kiungo. Kwa hiyo siwezi kukupa performance 100%.
Okay. Ndio.
Na for the first time unanichezesha kama kiungo kwenye big match, siwezi kukupa.
Siwezi. Tumeona pia alikuwa anapotea sana.
Yeah, na ndio maana nakwambia hata Inonga alikuwa analalamika kupendezwa na kile kitendo.
Okay. Ngoma naye tulimuona pia amebadilisha akawa anatokea pembeni, anacheza pembeni.
Pembeni.
Hii nayo
Yaani hii nayo tunasema ndio ile ile, bado tupo kwenye kubeti, kujaribu.
tunabeti.
Yaani Simba sasa hivi wanaamua kujaribu kwamba nani anaweza akafanya kitu.
Okay. Sawa, lakini sasa ndio hiyo unajaribu wakati upo kwenye mashindano makubwa.
Ndio changamoto inakuja.
Israeli tumeona ameperform japo kuna makosa madogo madogo aliyafanya. Kwake yeye unampa asilimia ngapi?
Of course Israel ni mchezaji mzuri, ila huwa anaendeshwa tu na pressure.
Mm. Okay.
Yaani pressure ndio huwa inamtoa dogo kwenye game. Ila Israel ni mchezaji mzuri sana.
Sawa.
Ila ile pressure, umeona hata performance yake.
Mm.
Yaani ilikuwa ni performance ambayo utasema anacheza kila siku.
Ya, ndio.
Umeelewa?
Mm.
Lakini wakati fulani huwa anaandama sana na pressure. Na hii pressure yote huwa anaandama kwa sababu ya ubora wa Shomari Kapombe.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini sasa hivi naona kuna maamuzi magumu yanafanyika ndani ya klabu ya Simba.
Okay.
Chama anaanzia bench.
Mm. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Si Kapombe anaanzia bench, Manula hakai golini, anakaa Ayubu, Kanuti hivyo yani, umeona?
Anaanzia ndio. Kanute. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni maamuzi fulani ambayo ni magumu ambayo yanafanyika ndani ya klabu ya Simba. Na hiyo yote ni kuangalia na yani inaitwa sasa ni kutafuta nafuu, ila sio kutafuta kitu bora. Yani kwa hiyo nakwambia ni heri nusu shari ushari kamili.
Ndio. Kuliko shari kamili.
Kwa hiyo ndicho kitu ambacho Simba wanakifanya.
Okay.
Wanajaribu kujaribu kuingiza maingizo ambayo hayo maingizo sasa yana mambo haya mawili, yaka click au yasi click.
Mm. Ndio. Ndio.
Na hiki kitu tulishakiona pia kwa makocha wengi ambao walijaribu kufanya hivyo.
Okay. Mm.
Wengine walifanikiwa, wengine hawakufanikiwa.
Sawa. Wengine wakufanikiwa. Ndio.
Unapobadilisha wachezaji namba za kucheza, maana yake wewe una riski.
Mm.
Alafu huwezi kumbadilisha mchezaji namba ya kucheza kwenye game ambayo ni ngumu. Alafu huwezi kubadilisha namba wachezaji, yani wachezaji zaidi ya wawili.
Kabisa. Mm.
Hapo na angekuwa mchezaji mmoja ingekuwa ni sawa.
Ndio.
Mfano mzuri nitakupa yule kocha ambaye alikuja Singida, alicheza, alisimamia mechi moja tu, ambaye alimtoa Gadiel kama fullback right akamweka kuja fullback left akamweka kuwa midfield namba 6.
Ah. Mm.
Yule jamaa alifukuzwa baada ya mchezo kuisha. Kwa sababu gani? Aliambiwa yeye alipangiwa kikosi na viongozi. Yeye akapanga kikosi chake kile ambacho alimuona Gadiel kama namba 6, akumuona Gadiel kama Namba 3.
Ndio. Namba 3.
Umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho pia walikifanya kina Matola pamoja na Daniel.
Na yes.
Kwa maana kwamba sisi tunaamua kufanya kile ambacho sisi tunaona ni sahihi.
Okay. Ndio. Okay.
Naweza nikasema hata kile kikosi kilipangwa kwa utashi wa watu wawili.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Sidhani kama kuna mtu mwingine aliingilia kwenye ule upangaji wa kikosi, na ndio maana matokeo yalikuwa kama vile.
Kabisa.
Lakini kitu kingine ni kwamba Simba binafsi, kabla sijamaliza kwa Simba, I say kama kuna mtu alimkosea wakamuombe msamaha.
Ndio. Sawa, kama kuna watu, kuna mtu alimkosea Simba akamwombe msamaha. Sawa, Super D, nimekuelewa hapo.